Nyonyesha, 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 nyonyesha. Kwa sababu gani mama unaambiwa unyonyeshe mara kwa mara, au kwa sababu gani unaambiwa mama unyonyeshe? Sasa kuna faida leo ambazo mama tunaenda kuzifahamu na jamii tunaenda kuzifahamu, mama anaambiwa anyonyeshe mara kwa mara. Leo tutaenda kuona umuhimu wa mama kunyonyesha, lakini pia umuhimu huo tutaona kwa mama, lakini pia kwa upande wa mtoto. Mtoto amegawanyika sehemu mbili, lakini mama tutaangalia sehemu moja au tutaangalia kwa jina ambao mama itamsaidia kufahamu kwamba kwa sababu gani anaambiwa anyonyeshe. Tukianza kwa mtoto, tunaanza na faida za mapema zaidi pale ambapo mtoto anazaliwa, lakini pia tutaona na faida za muda mrefu mtoto ambapo anaambiwa anyonye muda mrefu au ambaye ananyonya muda mrefu. Kwa faida ya kwanza ni kupata muunganiko ambao mtoto anapata kati yake na mama yake. Hii inasaidia mtoto kumfahamu mama, lakini mama pia kumfahamu mtoto, lakini pia mama. Mfano hapa tutaangalia mtoto ambaye atakuwa analia akisikia sauti ya mama yake au akiwa amelala akisikia sauti ya mama yake au anaamka analia. Hii kufahamu kwamba mtoto ananyonya, lakini pia amepata muunganiko, yaani maana yake mtoto amemfahamu mama. Lakini pia itaboresha kinga yake ya mwili ya mtoto baada ya kuzaliwa. Hii ina faida kwamba inaashiria kwamba mtoto atakuwa vizuri, pia ataepukana na maradhi ya mara kwa mara. Faida ya tatu ambayo mtoto atakayepata au umuhimu wa tatu atakayepata ni kupata virutubisho ambavyo vitampelekea kukua vizuri, lakini pia uzito kuongezeka akiwa amezaliwa mtoto. Kufungamana kwa utumbo, hii itasaidia mtoto ambaye ananyonya mara kwa mara au umuhimu wa kunyonya mara kwa mara mama maziwa yake yanatoka, itasaidia kufungamana kwa utumbo kwa mtoto mdogo. Itaepuka na wale watoto ambao wamezaliwa chini ya miezi 9 huwa na hatari kubwa kupelekea kufungamana kwa utumbo. Lakini pia utokaji wa maziwa, mama ambaye ana changamoto ya maziwa ni vyema kumshauri namna gani ya kufanya, au hii ni njia ambayo inamsaidia mama yeye kuepukana na changamoto ya maziwa. Kwa hiyo utamshauri mama kunyonyesha mara kwa mara kadri awezavyo, ni muda gani au masaa mangapi, masaa yote. Yeye mama anapaswa kunyonyesha mara kwa mara, ataona maziwa yanaanza kutoka kidogo kidogo, mshtuko atachanganya na kutoka mengi zaidi. Sukari, hii ni changamoto ambayo tunakumbana nayo wodini. Mtoto anakuja kukutana na changamoto ya sukari ya kushuka, hususan wale watoto ambao wamezaliwa na uzito mkubwa au ambao wamezaliwa na uzito mdogo. Ukiona hivyo ni kiashiria kwamba huyu mama ana changamoto ya maziwa au anyonyeshi mara kwa mara. Kwa hiyo sukari yake mara nyingi huwa tunasaidia kwa kuwapa glucose ambayo inarekebisha sukari yake ya mwili, lakini pia tutashauri mama awe na maziwa mengi ambayo anaweza aka maintain au kabalance ile sukari ambayo tuliwahi kupandisha hapo ikawa katika level ya kawaida muda wote ya kawaida. Homa na manjano mara kwa mara, hii pia inaweza kumsaidia mtoto wako unaponyonyesha mara kwa mara ukalinda dhidi ya mtoto wako kupata homa mara kwa mara, lakini pia manjano ambayo anaweza kujitokeza kutokana na maziwa. Kwa mama ni vyema kunyonyesha mara kwa mara, lakini pia kulinda hatari ya kupata mtoto wako joto ambayo anaweza kumbana nayo siku mbili siku tatu za mwanzoni zile ambazo mama atakuwa amekosa maziwa. Kwa utakaponyonyesha, lakini pia maziwa atakapotoka utasaidia kuepukana na manjano, lakini pia homa za mara kwa mara. Sasa kuna faida za muda mrefu ambazo mama atakuwa na yeye kama atakuwa ananyonyesha au mtoto atakuwa ananyonya muda mrefu. Kwanza ni kumwepusha na kifo cha mapema zaidi. Hii itamsaidia mtoto wako kuepukana na kifo. Hii kuna shahidi mbalimbali ambazo zinaonyesha mtoto huwa anafariki tu ghafla bila kuwa na sababu ya moja kwa moja. Yaani maana yake mtoto anakuwa hana sababu ile ambayo inadhihirisha kwamba yeye hii ndio imempelekea kumuua. Unajikuta tu ghafla mtoto amefariki. Kwa changamoto kubwa ni kushindwa kunyonyesha mara kwa mara, lakini pia kunyonyesha mara kwa mara inasaidia mama kutambua shida ambayo mtoto anapitia. Mimi kama mama ambaye haunyonyeshi mara kwa mara, mtoto anaweza akawa na shida kwa sababu haunyonyeshi, basi unakuwa na nafasi ndogo kugundua shida ambayo mtoto anapitia. Mwisho wa siku unajikuta ile shida inakuwa na kumpelekea kifo cha mtoto. Kumlinda dhidi ya matatizo ya ngozi na pumu kwa watoto wadogo, lakini pia mama itasaidia unaponyonyesha mara kwa mara, mtoto wako ataepukana na changamoto ya pumu. Uzito wa wastani, kwa maana yake mtoto hatakuwa na uzito mkubwa, lakini pia matatizo ya tumbo utaweza kudhibiti kama tulivyosema hapa mwanzoni, kufungamana kwa utumbo, lakini pia matatizo ya utumbo inaweza kuwa kuharisha kwa mtoto, utamlinda dhidi ya kuharisha kwa sababu tutatengeneza kinga ambayo itamlinda mtoto dhidi ya maambukizi ambayo anaweza kupelekea ile kuharisha. Kudhibiti sukari na kupelekea kulinda aina ya kwanza ya kisukari ambayo ikiwa hatari zaidi, hii sukari inaweza kuhamia aina ya pili ambapo mtoto anaweza akawa na kisukari muda wake wote. Sasa hizi ni faida ambazo mtoto anapata. Tuone faida ambazo mama anapata akiwa ananyonyesha mara kwa mara. Kwanza, mama atajenga muunganiko kati yake yeye na mtoto. Hii kama nilivyotangulia kusema awali kwamba mama anayenyonyesha mara kwa mara yeye ana faida kubwa, au akihisi mtoto wake analia analalamika maziwa anauma, ni kwa sababu kutengeneza muunganiko kati yake yeye na mtoto wake. Lakini pia kupunguza uzito mapema zaidi kwa haraka zaidi pale ambapo anatokea mama amejifungua, kwa Ametokea amejifungua mapema zaidi au ametokea amejifungua na akaanza kunyonyesha mapema zaidi, itasaidia kupunguza uzito baada ya mama kujifungua kwa haraka zaidi. Lakini pia itasaidia kukata hali ya kutoka damu nyingi baada ya kujifungua au kutoka na damu muda mrefu zaidi pale mama ambapo ametokea amejifungua. Kwa kunyonyesha mara kwa mara utapunguza hatari moja kutoka damu ndani ya muda mrefu zaidi. Kwa mama tunashauri endelee kunyonyesha mara kwa mara, endelee kunyonyesha mara kwa mara hata kama maziwa hayatoki, lakini pia si faida tu utokaji wa maziwa, lakini pia ni faida ambayo utapata mama kukata damu mapema zaidi pale ambapo ametokea amejifungua. Kupunguza hatari ya kupata matatizo ya mifupa ni faida mojawapo ambayo mama anapata, lakini pia jamii inapaswa kufahamu kwamba mama anayenyonyesha mara kwa mara au umuhimu wa kunyonyesha mara kwa mara ni mama anasaidia kuepukana na matatizo ya mifupa, lakini pia kupunguza hatari ya kupata kansa au saratani ya matiti na shingo ya kizazi, pia mfuko wa mayai. Hii pia inasaidia mama huyo ambaye atakuwa kwenye hatari. Sasa ambaye hanyonyeshi anakuwa kwenye hatari, lakini ambaye atakuwa ananyonyesha basi yeye kwake itakuwa salama zaidi. Kuongeza muda kati ya kupata ujauzito mmoja na ujauzito mwingine. Maana unapojifungua kunakuwa na gap kati ya mzao uliotokea sasa hivi na kupata ujauzito mwingine. Kwa hiyo mama atafaidika hapa. Kwa hizi ni faida ambazo mama anapata, lakini pia kwa mtoto ambazo anapata. Kwa jamii inapaswa kuzingatia vyema kumsisitiza mama kunyonyesha mara kwa mara kutokana na faida ambazo anazipata kwa yeye, lakini pia kwa mtoto ambaye amejifungua. Kwa hiyo ni vyema kuzingatia afya ya mama kwa upande wa maziwa kutoka mara nyingi zaidi au maziwa kutoka mengi zaidi, lakini pia mtoto kunyonya ipasavyo, lakini mama kunyonyesha sio kupelekea kukamua au kumwacha mtoto ambaye anakaa muda mrefu bila kunyonya. Kwa hiyo kuna faida za mama kunyonyesha, lakini pia na faida ambazo mtoto anapata yeye kutokana na kunyonya.